Wadau wangu wa simulizi, kwanza nipende kuomba radhi kwa sababu nimechelewesha mwendelezo wa simulizi ya Ndina au Blandina kutokana na sababu ambazo nipende kuwaelezea kwamba nilipata changamoto ya kifamilia kidogo, kwa hiyo ikanifanya niwe busy kidogo, mnisamee sana. Lakini pia karibu sana katika simulizi yetu pendwa na nzuri ya Blandina sehemu ya mwisho. Sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Blandina alikuwa akizungumza na shangazi yake kwenye simu na walikuwa wakimzungumzia Dickson, kidudu mtu ambaye ameingilia kati furaha ya Blandina. Lakini shangazi alimwambia Blandina kwamba unachopaswa kufanya kwa sasa ni usizungumze na Dickson chochote, usipokee simu zake wala usije ukamweleza Charles kuhusu hili swala. Kwa Blandina anasema baada ya kukata ile simu pale, nilijaribu kujituliza ili sasa Charles asinione kama nipo tofauti, lakini sikuweza. Anatuambia kwamba kila dakika nilikuwa naiangalia simu yangu kwa hofu sana. Blandina anasema siku mbili zikapita bila ya kusikia tena habari za Dickson. Alafu siku ya tatu nikiwa nimekaa sebuleni nikimlisha mwanangu Bless uji, simu yangu iliita, alikuwa ni anti. Nilipokea haraka sana. Nikasema hello anti, akaniambia mwanangu, nataka uwe mtulivu kwanza. Moyo wangu ulianza kwenda mbio. Kuna nini? Nikamuuliza. Akaniambia nimeongea na Dickson leo. Nilishtuka. Akasema ndio. Nikamuuliza alisemaje? Kwanza alidai pesa nyingine. Pesa tena shangazi? Alafu ikawaje? Nilimkatalia. Yaani nilihisi nafuu kidogo. Akasema lakini baada ya kumkatalia aliniambia jambo ambalo limenifanya nione huyo kijana ni hatari zaidi kuliko nilivyodhani. Moyo wangu ulianza kudunda tena. Jambo gani? Anti yangu alinyamaza kwa muda alafu akazungumza. Dickson amesema kwamba tayari ameanza kumfuatilia Charles. Nilishtuka jamani. Niliruka kutoka kwenye sofa. Ndio mwanangu, wala usishtuke, nimekuomba uwe mpole. Mungu wangu shangazi. Ndio hivyo mwanangu, amenitishia kwamba anaweza kumtafuta muda na saa yoyote. Ila mimi nimemwambia kwamba aache kuwaza huo ujinga na kwamba kama ataendelea kukusumbua na kama atatoa siri na yeye atafunguliwa kesi kwa sababu ya ushiriki wake kwenye udanganyifu tuliofanya. Nimeona kama kaogopa kidogo, maana na yeye atapoteza kazi kwa kufanya mambo kinyume na taaluma yake. Du, yani hata sielewi itakuwaje jamani. Usijipe pressure Blandina, huyu kijana mbona nitaenda naye sawa tu. Si anataka tuchezeane akili. Tutaenda hivi hivi. We relax mwanangu, sawa? Nikamwambia sawa anti, nimekuelewa. Basi siku ya pili tukawa tumeenda ibadani. Kwa hiyo tukawa tumetangaziwa uchumba kati ya Debora na kijana mmoja anaitwa Moses. Nilifurahi sana. Nilifurahi sana kuona Debora anaolewa. Na niliona kwamba nitakuwa na amani sasa na ndoa yangu. Japokuwa kwa upande wa Charles lile jambo lilimuumiza sana, kwa sababu tulivyorudi nyumbani alikuwa amefura kwa hasira sana. Kila ninachomuongelesha alikuwa ananijibu vibaya. Nikaona ya nini mimi, hebu nijiepushe naye ili ile siku iishe salama. Kesho yake Debora alinipigia simu, nikaamua niipokee. Akaniambia kwamba tafadhali naomba uongee na mumeo akae mbali na maisha yangu sasa, kwa sababu sitaki hata kumuona, anikome mno. Sihitaji anisumbue, na umwambie kwamba atulie na ndoa yake na mimi aniache nijenge ya kwangu, sitaki kukoseshana raha. Nikamwambia sawa. Kwa kiasi fulani nilijisikia hatia, maana mimi ndo nimehusika kuharibia uhusiano tangu awali, tena kwa ila zangu binafsi. Leo hii Charles alikuwa anaumia sana siku hiyo, hata kazini hakwenda. Na hata mimi sijui ni kiherehere gani kilinipata jamani. Nikaenda kumwambia Charles ambavyo amenieleza Debora. Nilichezea kibao. Akaanza kunilaumu kwa kumsababishia leo hii Debora anaolewa na mwanaume mwingine, kwamba ananichukia sana sijui nini. Yaani nilikaa chini nililia kwa uchungu.
Nikiendelea kulishika shavu langu ambalo nilipigwa kibao. Charles alikuwa amesimama mbele yangu akiwa amekasirika sana kuliko nilivyowahi kumuona. Akasema, wewe ndio sababu ya yote haya. Wewe ndio umenisababishia haya. Nikamwambia Charles, samahani, nisamehe. Samahani gani? Debora alikuwa ananipenda, lakini kwa sababu ya mambo yako wewe yote hayo, leo hii anaolewa na mtu mwingine. Maneno yake yalikuwa kama visu moyoni mwangu. Sikuwa na nguvu ya kujitetea kabisa. Kwa mara ya kwanza niliona wazi jinsi ambavyo alikuwa hajamsahau Debora. Mwanangu Bless naye alianza kulia. Nilinyanyuka haraka nikamfuata mtoto wangu huku machozi yakiendelea kunitoka. Ule usiku hatukula pamoja kabisa. Charles alibaki sebuleni huku mimi nikibaki chumbani na Bless. Nilikesha nikifikiria maisha yangu. Kila nilipokumbuka mambo yote niliyoyafanya ili nipate hiyo ndoa, ndivyo ambavyo nilizidi kujiona mwenye hatia sana. Ilipofika asubuhi sasa, Charles alielekea kazini mapema bila hata kuniaga siku hiyo. Moyo wangu uliuma sana. Lakini baadaye nikiwa pale na tafakari, shangazi yangu alinipigia simu. Akaniambia, habari za asubuhi mwanangu. Nikasema si jambo anti, shikamoo. Lakini alitambua mara moja kwamba nilikuwa nimelia. Akaniuliza kuna nini tena? Nilimsimulia kila kitu. Shangazi yangu alinyamaza kwa muda, alafu akasema nilikuwa najua kwamba siku moja hasira zake zingefika hapo. Hilo nilifahamu mapema sana. Nikamuuliza, sasa shangazi, nifanye nini? Nifanyeje kwa sababu sielewi? Akaniambia kwa sasa kuwa mtulivu, mpe muda. Nikasema sawa. Jioni yake Charles alirudi nyumbani akiwa kimya kabisa. Hakusema chochote. Lakini ukimya wake ulikuwa mbaya kwangu kuliko hata maneno ya hasira ya jana. Yaani hiyo siku jioni nyumba ilikuwa kimya sana. Charles alikuwa amekaa sebuleni na mtoto akiangalia television, huku mimi nikiwa jikoni nikiandaa chakula cha usiku. Tangu ugomvi wa jana hakukuwa na mazungumzo yoyote kati yetu zaidi ya yale ya lazima tu. Mara ghafla nilisikia mlango wa nje ukigongwa. Charles aliinuka na kwenda kufungua. Mimi sikujali sana mwanzoni. Nilijikuta naendelea na shughuli zangu, lakini baada ya muda nikamsikia Charles akisema kwa furaha kidogo, karibu sana ndugu yangu. Nikajiuliza mgeni gani huyu saa hii jamani? Alafu nikasikia sauti nyingine ya mwanaume ikijibu, asante sana. Ile sauti ilionekana kama niliwahi kusikia mahali hivi. Moyo wangu ukashtuka kidogo. Nikajifuta mikono yangu haraka haraka kwa taulo afu nikatoka jikoni ili nikamshuhudie ni nani. Nilipofika sebuleni, msikilizaji, miguu yangu iliparalyze ghafla. Mikono yangu ikaanza kutetemeka. Moyo wangu ukapiga kama ngoma. Mbele yangu mimi, mbele ya macho yangu alikuwa amekaa Dickson. Nikasema Mungu wangu. Nilinong'ona kwa sauti ambayo hakuna aliyeisikia. Kidogo Dickson aliniangalia kwa sekunde chache, lakini akajifanya kama hatufahamiani. Uso wake ulikuwa mtulivu kabisa na Charles hakugundua chochote. Oh, Mama Blessy, njoo msalimie mgeni. Nikajilazimisha kutabasamu. Karibu. Karibu sana. Akaniambia asante dada, na alijibu kwa upole sana. Macho yake yalikuwa amenitazama moja kwa moja. Nilijua kabisa alikuwa anafurahia kuniona nimechanganyikiwa namna ile. Charles akaendelea kuzungumza. Huyu ndugu nimekutana naye kanisani wiki iliyopita. Ah, karibu sana. Ah, ndiyo, ameelekezwa kwangu. Ameelekezwa kwako na nani? Ameelekezwa kwangu na mmoja wa washirika wa kanisa. Ah, basi mweleze mke wangu kilichokuleta. Basi Dickson akaanza kuongea pale. Shemeji, kiukweli nimekuwa nikitamani sana kumrudia Mungu. Alipozungumza hivyo Dickson, Charles akatabasamu afu akasema amen. Akaendelea Dickson, baada ya kutamani kumrudia Mungu, nikaelekezwa kwamba wewe ni kiongozi wa kwaya na ndio maana nimekuja kukuomba.
Ningependa kujiunga na kwaya kama mtanipokea. Charles akafurahi sana. Hilo sio tatizo kabisa ndugu yangu. Akauliza kweli? Akamwambia ndiyo, kanisani hakuna anayekataliwa hata siku moja. Macho ya Dickson akanigeukia mimi sasa kunitazama kwa sekunde moja, alafu akatabasamu. Lile tabasamu halikuwa la wema hata kidogo. Na mimi peke yangu ndiye ambaye nilielewa maana yake lile tabasamu. Alikuwa amekuja pale kwa kusudi moja tu. Hakukuwa na kwaya yoyote ambayo ilimleta, hakukuwa na huduma yoyote ambayo ilimleta pale. Alikuwa amekuja kwa ajili yangu tu. Mwili wangu mzima ulianza kutetemeka. Charles alikuwa hana habari yoyote. Akaendelea kuzungumza naye kwa furaha kana kwamba wanajuana kwa muda mrefu sana. Mimi nilibaki nimesimama pale kama sanamu. Sauti ya Charles ndio ilinishtua pale akiniomba nimpe simu yangu. Haraka haraka nikampa simu yangu. Akaniambia nitoe password, nikatoa kwa sababu sikuwa na chochote cha kusababisha tatizo kati yetu. Yaani nilikuwa nimeshafuta kila kitu. Charles akamwambia Dickson ataje namba yake ya simu. Nilishtuka sana. Maana mimi namba ya Dickson nilikuwa nimeisave. Kwa hiyo moja kwa moja akiandika pale itaonekana kwamba imeshaseviwa. Mapigo ya moyo yaliongezeka maradufu msikilizaji, mikono yangu ikaanza kutoa jasho. Charles alikuwa bado ameshikilia simu yangu mkononi, huku Dickson akiwa amekaa kwa utulivu kabisa kana kwamba hakuna jambo lolote linaloendelea. Hebu nitajie namba yako ndugu yangu. Dickson akasema sawa. Akaanza kutaja taratibu tu 07. Yaani moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa nguvu kiasi kwamba nilihisi kila mtu anaweza kuusikia. Charles akaendelea kuandika ile namba. Wakati huo mimi nilikuwa nimesimama pale nikimwomba Mungu kimya kimya, Mungu tafadhali fanya chochote kile lakini sio hili. Dickson akawa ananicheki, ananiangalia kwa pembeni kwa jicho la wizi hivi. Nilijua kabisa alikuwa anafurahia hali yangu. Charles akaendelea kuandika namba anazotajiwa. Kwa dakika hizo nilihisi kama moyo wangu umesimama jamani. Ghafla uso wa Charles ukabadilika kidogo, akanuna. Kisha akatazama simu vizuri zaidi, alafu akaniangalia. Mama Blessy akaniita, nikamwambia be, huyu mtu mbona tayari yupo kwenye simu yako? Yaani alivyouliza hivyo sikujua niseme nini msikilizaji. Dickson naye alibaki kimya, sebuleni kukatawala ukimya mzito. Hivi mnafahamiana? Aliuliza Charles huku akitukazia macho. Sauti ilikataa kutoka kabisa. Charles akaniangalia tena, Mama Bless, nauliza mnafahamiana? Kabla sijajibu Dickson akaanza kucheka. Nilimgeukia kwa hasira. Nilijua sasa anaelekea kuniharibia. Charles akauliza kuna nini? Diki akasema hakuna kiongozi. Kama hakuna mbona basi unacheka? Ah, nimekumbuka jambo tu mkuu. Unajua Jumapili iliyopita mimi nilimfuata mkeo. Nikamwambia kuwa ninahitaji kujiunga na kwaya. Akaniambia inabidi niwasiliane na wewe. Ndipo nikamuomba kwamba ataniunganisha na wewe na nikamwachia namba zangu. Lakini kwa wiki hii nzima hakunitafuta kabisa. Sijui ni alinipuuza ama nini, lakini ilikuwa hivyo. Oh, hivi kwa nini Mama Bless una mambo ya ajabu? Eh? Kama uliona hauwezi kushughulikia hili, si ungempa namba zangu? Mume wangu alizungumza kwa hasira kidogo, nikamwambia samahani mume wangu, nilijisahau tu, sijafanya makusudi. Nilijibu, lakini mapigo yangu ya moyo hapo, yani yalikuwa kama yanaenda polepole, yanaongezeka kasi. Nilikuwa naomba tu hali iwe shwari, yani nilikuwa naomba. Akaniambia una kusudi sana wewe. Anyway, ndugu yangu, kwa kuwa namba yako ipo, nitakutafuta nikuelezee vizuri kuhusu mazoezi na mambo mengine. Leo kidogo sipo sawa. Nitakutafuta kwenye simu tuzungumze vizuri. Charles alizungumza hivyo. Akasema sawa. Basi naomba niwaache jamani, tutazungumza zaidi. Dickson alisema hayo na kuaga pale. Baada ya Dickson kuondoka, Charles alinirudishia simu yangu. Nikarudi jikoni nikiwa nimechanganyikiwa kabisa. Nilifika kwanza nikashusha pumzi. Moyo wangu ulikuwa bado unadunda kwa nguvu. Kwa kweli nilidhani Dickson angeharibu kila kitu pale pale mbele ya Charles. Lakini kwa namna fulani nilikuwa nimepona. Japo sikujua mpaka lini. Nilikaa kwa dakika kadhaa nikitafakari.
Alafu nikaiangalia simu yangu haraka. Nikaangalia kama kuna ujumbe wowote. Kweli ulikuwa umeingia ujumbe kutoka kwa Dickson. Mikono yangu ilianza kutetemeka nilipofungua. Ikawa imeandikwa kwamba umeona nilivyokuokoa leo, usidhanie kwamba mchezo umeishia hapo. Kabla sijamaliza hata kutafakari ule ujumbe, mwingine uliingia pale. Usijaribu kunipuuzia hata kidogo. Tutaonana tena hivi karibuni. Haraka nilizifuta zile SMS. Yaani ule usiku sikulala vizuri hata kidogo. Kila nikifumba macho nilikuwa namuona Dickson. Asubuhi sasa ilipofika, Charles alionekana mtulivu zaidi kuliko siku zilizopita. Hata alizungumza na mimi kawaida tu. Nilifurahi kuona hasira zake zilikuwa zimepungua kidogo. Baada ya yeye kuondoka kwenda kazini, nilimpigia anti sasa. Nikamwambia anti, hali imezidi kuwa mbaya. Akasema kuna nini tena mwanangu? Nilimsimulia kila kitu kilichotokea jana. Anti yangu alikaa kimya kwa muda, akaniambia kwamba huyu kijana sasa ameanza kutuchezea mchezo wa akili. Ni kweli anti, sasa tufanye nini? Akaniambia kwa sasa usiwe na mawasiliano naye kabisa. Nikasema sawa. Akaniambia na ukiona jambo lolote la ajabu uniambie mara moja. Nilikubali. Lakini moyo wangu haukuwa na amani kabisa. Mchana ulipofika simu yangu iliita na nilipotazama kwenye skrini aliyepiga alikuwa ni Charles. Nilipokea haraka sana. Hello mume wangu. Mama Blessy. Abe, kuna jambo nataka kukuuliza. Moyo wangu ulishtuka sana. Nikasema jambo gani? Alinyamaza kwa sekunde chache akauliza, hivi wewe na Dickson mmeanza kufahamiana tangu lini? Yaani lile swali lilinifanya mwili wote usisimke kwa sekunde chache nikashindwa hata kujibu. Mama Blessy, abe mume wangu, nimekuuliza swali. Jumapili alinifuata kanisani akitaka kujiunga na kwaya. Lakini namna mlivyokuwa mnaangaliana ilionyesha kama ninyi si wageni sana. Hapana mume wangu, ni Jumapili tu tulionana. Oh, sawa. Baada ya kusema hivyo alikata simu. Nilibaki nimekodoa macho. Sikujua kama ameniamini au la. Haraka nilichukua simu nikampigia anti, nikamsimulia mazungumzo yote. Anti yangu naye aliingiwa na wasiwasi pia. Akaniambia huyu kijana ameanza kutengeneza mazingira ya kumuingiza Charles kwenye mchezo wake. Shangazi, unavyosema hivyo sasa nifanye nini? Endelea kuwa makini na usionyeshe hofu yoyote mbele ya Charles. Nikamwambia sawa. Jioni ilipofika, Charles alirudi nyumbani akiwa na furaha isiyo ya kawaida. Alipoingia tu sebuleni akambeba Blessy na kuanza kucheza naye. Kwa mara ya kwanza baada ya siku mbili, nililiona tabasamu lake usoni tena. Moyo wangu ukatulia kidogo. Wakati tunakula chakula cha usiku, akazungumza, Mama Blessy. Nikasema abe, kesho kuna mazoezi ya kwaya. Nikamwambia sawa. Akasema nitamtafuta Dickson twende naye pamoja. Yaani kijiko kilitaka kunidondoka mkononi. Kwa nini umtafute? Kwanza alinishangaa Charles. Kwani kuna tatizo Mama Blessy? Nikamwambia hapana. Kwa hiyo nimeuliza tu. Mama Blessy, unajua kwamba yule kijana nimependa sana moyo wake. Maneno yake yalinichoma moyoni. Yaani laiti angeujua ukweli. Nilijilazimisha kutabasamu tu, lakini ndani yangu nilikuwa natetemeka kwa hofu. Ule usiku nililala kwa taabu sana. Asubuhi ilipofika, Charles alikuwa akijiandaa kuelekea kazini. Wakati huo simu yake ilikuwa inaita, yeye alikuwa bafuni anaoga. Simu yake iliendelea kuita juu ya meza. Macho yangu yakatua kwenye skrini ya simu yake. Na nilichokiona pale kilinifanya nipigwe na butwaa, maana alikuwa anapiga alikuwa ni Dickson. Lakini jina lililoonekana kwenye simu ya Charles halikuwa Dickson. Ilikuwa limehifadhiwa kama Brother Dickson. Yaani Charles ndio kaanza kumweka Dickson karibu kiasi mpaka kamsevu kaka. Nilijiuliza maswali sana. Simu iliendelea kuita na sikuthubutu kuigusa kabisa.
Sekunde chache baadaye Charles alitoka bafuni huku akijifuta kwa taulo. Alipoiona simu yake inaita pale, aliiwahi akatabasamu na kuipokea haraka tu. Akasema, habari brother Dickson. Nikasikia salama kiongozi, alikuwa ameweka loudspeaker. Vipi ndugu yangu? Samahani kiongozi, nimekupigia kukujulisha kuwa leo sitaweza kufika mazoezini. Oh, kuna tatizo? Kuna tatizo gani? Kazini nimebanwa sana, kumetokea majukumu ya ghafla, kwa hiyo sitaweza kutoka mapema. Sawa sawa brother, hakuna shida. Ndiyo kiongozi, ndo nikaona ni bora nikujulishe mapema. Umefanya vizuri sana. Amina, mazoezi yajayo nitakuwepo brother. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana kiongozi. Simu ikakatwa hapo na Charles akaweka simu mezani huku akitabasamu. Maskini yule kijana. Kafanya nini tena mme wangu? Amebana sana na kazi kama ulivyomsikia, lakini bado ana hamu kubwa sana ya kumtumikia Mungu. Ni jambo jema. Ndiyo, watu wa aina hiyo ni wachache siku hizi sana mke wangu. Yaani kama Charles angejua ukweli kuhusu huyu mtu anayemsifia kiasi kile. Niliamua kubaki kimya tu. Baadaye Charles aliondoka kwenda kazini. Nilipohakikisha ametoka kabisa, nilishusha pumzi ndefu. Kwa kweli nilikuwa nimechoka kuishi kwa hofu kila siku. Nikambeba Blessy na kukaa naye sebuleni. Lakini hata nilipokuwa nikicheza naye mawazo yangu yote yalikuwa kwa Dickson. Kwa nini alikuwa anaweka ukaribu na mume wangu? Anataka nini hasa? Mchana ulipofika simu yangu ikaita, mpigaji alikuwa ni Dickson. Niliacha ile simu iite ikakata. Baada ya dakika moja akapiga tena na sikupokea. Dakika mbili baadaye ujumbe ukaingia kwenye simu. Unaweza kunikwepa milele? Haraka nikaufuta ule ujumbe, lakini ujumbe mwingine ukaingia tena. Nina jambo muhimu sana la kukwambia, sikujibu. Dakika kadhaa baadaye simu ikaita tena. Safari hii niliona ngoja nipokee tu. Nikamuuliza kwa hasira, unataka nini? Akaniambia bado una hasira sana. Nikamwambia niache Dickson, naomba uniache. Akasema siwezi. Nikamuuliza kwa nini huwezi? Akaniambia kwa sababu kuna jambo ambalo unapaswa kulifanya. Nikauliza lipi? Jambo lipi hilo? Blandina, usiwe na haraka ya kukata simu. Sikupigii kwa sababu ninataka kukuharibia. Kama sio kuniharibia basi unataka nini? Nataka kukusaidia. Wewe hapo Dickson, wewe hapo unisaidie mimi? Ndio. Hivi Dickson unajielewa kweli wewe? Yaani baada ya yote uliyoyafanya, niachie maisha yangu. Nilikata simu. Moyo wangu haukuwa na amani hata kidogo. Jioni ilipofika, Charles alirudi nyumbani akiwa na furaha sana, na hata akanisaidia kuandaa chakula. Kwa muda mfupi nilisahau matatizo yangu yote. Tulipokuwa tunakula, ghafla Charles akasema, Mama Blessy. Nikamwambia be. Akasema Jumamosi ijayo kuna kikao kidogo cha wanakwaya. Nikasema sawa. Brother Dickson naye atakuwepo. Yaani alivyozungumza hivyo nilijikuta napaliwa na chakula, alafu Charles akaniangalia. Kuna nini Mama Blessy? Nikasema hapana. Hapana, na mbona umeshtuka? Jamani, si nimepaliwa tu baba B. Hakuzungumza chochote kile, lakini niligundua alikuwa amenitazama kwa makini sana, jambo ambalo lilinitia wasiwasi sana. Basi baada ya kumaliza kula chakula cha usiku pale, nilikusanya vyombo na kuvipeleka jikoni. Baada ya kila kitu kumalizika, tukawa tunajiandaa tulale. Mimi nilikuwa kwenye dressing table najisuka mabutu ya kulalia. Charles alikuwa amekaa kitandani huku akionekana kama mtu mwenye jambo moyoni. Ghafla tu akaniita, Mama Blessy. Mke wangu. Nikamwambia be mume wangu. Akasema njoo ukae hapa. Nilitoka nilipokuwa pale na kwenda kukaa pembeni yake. Charles akanyamaza kwa sekunde kadhaa, kisha akavuta pumzi ndefu akazungumza. Mama Blessy, kuna jambo nataka kukuuliza. Moyo wangu ulishtuka. Nikasema jambo gani mume wangu? Nataka unijibu ukweli. Ukweli gani? Charles akanitazama moja kwa moja machoni alafu akazungumza tena. Hivi wewe na Dickson mnafahamiana?
Nikamwambia jamani mume wangu, mbona hivyo lakini tayari nilishajibu hilo swali lako. Ndiyo. Na sasa mbona unauliza tena? Kwa sababu kuna kitu nahisi mnanificha. Yaani yale maneno yalinifanya nikose hata pumzi. Kisa nini? Wewe na Dickson. Hapana mume wangu, hamna kitu. Mama Blessing. Abe. Nimekuwa nikiwatazama kwa muda mrefu sana na mnaonekana kama watu wenye historia fulani hivi. Hapana mume wangu, ni mawazo yako tu. Una uhakika? Ndiyo, nina uhakika. Na hapa sijui unachokizungumzia. Yaani Charles akaendelea kunitazama. Nilijua kabisa alikuwa anajaribu kuusoma uso wangu. Nilijilazimisha kubaki mtulivu. Mume wangu, mimi simjui huyo mtu. Kweli? Ndiyo kweli. Sawa, asante nashukuru. Baada ya kusema hivyo akajilaza, lakini sikuamini kama alikuwa ameridhika. Ule usiku sikulala hata kidogo. Kila nilipomwangalia Charles nilihisi kama nilikuwa nikimdanganya mtu ambaye hakustahili kuumizwa kabisa. Asubuhi ilipofika, Charles alienda kazini na mimi nilisubiri tu aondoke. Nikampigia simu shangazi akapokea. Nilimsimulia kila kitu kilichotokea usiku uliopita. Shangazi alikaa kimya kwa muda mrefu kiasi kwamba nikaanza kupata hata hofu. Auntie, nakusikia mwanangu. Sasa nifanye nini shangazi? Mwanangu, kadiri siku zinavyoenda hali inazidi kuwa ngumu. Ndiyo auntie, ni kweli. Naona Charles ameanza kuhisi kuna jambo. Mimi pia naona hivyo shangazi. Na tatizo ni kwamba ukiendelea kumdanganya, siku akigundua ukweli, anaweza kuumia zaidi. Sasa shangazi, ina maana unanishauri nini? Kama ni mimi, ndiyo shangazi. Kama ni mimi, nakushauri tu umwambie ukweli wote Charles. Shangazi, umesemaje? Yaani nimweleze Charles ukweli wote? Ndiyo. Yaani anti unamaanisha nimwambie kuhusu Blessy, kuhusu Dickson, nimwelezee vyote? Ndiyo. Hapana, hilo haliwezekani. Haliwezekani shangazi. Mwanangu. Shangazi, Charles atanichukia. Labda. Anaweza kunichukia. Labda. Nitapoteza familia yangu shangazi, lakini mbona nasema labda? Machozi yalinitoka. Lakini anti akasema kwa sauti ya upole sana. Na ukisubiri mpaka Dickson ndiye amwambie, unafikiri matokeo yatakuwa bora zaidi? Swali lake lilinifanya ninyamaze kabisa. Kwa mara ya kwanza sasa, nilianza kuona ukweli ambao nilikuwa nikiukwepa kuutazama. Kila nilipokuwa nafikiria, nikaona sina pa kukwepea. Nimechoka kuishi kwa hofu. Heri nimwambie ukweli Charles, kama atanipiga sawa, kama ataniacha sawa. Ndoa yenyewe sina amani. Nilifikiria mambo mengi sana. Siku hiyo sasa aliporudi tu nikaamua nimkalishe chini, nimuombe msamaha na kumuelezea kila kitu. Charles alinisikiliza nikajieleza mpaka mwisho. Alikaa kimya kwa muda mrefu sana baada ya kumaliza kumsimulia kila kitu. Chumbani kwetu pale kulitanda ukimya mzito sana. Mume wangu nisamehe. Nilizungumza kwa sauti ya chini baada ya kuamua kuvunja ukimya. Lakini Charles hakujibu chochote. Alikuwa amekaa tu akinitazama. Macho yake yalionekana kujaa maumivu ambayo sikuwahi kuyaona hapo kabla. Mama Bless. Abe. Kwa hiyo kwa miezi yote hiyo ulikuwa unanificha jambo kubwa kiasi hiki? Nijibu? Ndio. Charles akafumba macho kwa sekunde kadhaa.
Kisha akainuka na kuanza kutembea. Kwa mara ya kwanza nilimuona akitetemeka kwa hasira na maumivu kwa wakati mmoja. Machozi yakanitoka zaidi. Charles akacheka kicheko cha uchungu kile kama unakijua. Kwa hiyo uliona ni bora kuniingiza kwenye mtego kwa kudanganya? Nikamwambia naomba unisamehe Charles, nisamehe. Nimeona ni useme ukweli ili nibaki na amani kwa sababu sipo tayari kukusaliti. Nilitaka kumshika mkono lakini akajiondoa. Usiniguse Blandina. Maneno yake yalinichoma moyoni. Kwa muda huo hakuna aliyesema chochote. Mimi nililia mpaka macho yakavimba. Charles naye alikuwa kimya muda wote tu. Asubuhi ilipofika alijiandaa akaelekea kazini bila kusema mengi. Kabla hajaondoka aliniita. Mama Bless, nikamwambia abe, leo naomba usinitafute. Yaani maneno yake yaliniumiza sana. Baada ya kuondoka pale, nilichukua simu nikampigia shangazi na kumweleza kila kitu. Anti akasikiliza kwa makini sana, alafu akanambia, tulia kwanza mwanangu. Nikamwambia ninaogopa sana shangazi. Akasema subiri apewe muda. Nikamwambia sawa. Lakini siku nzima nilikuwa na mawazo sana. Jioni ilipofika, Charles hakurudi mapema kama kawaida. Saa 2 ikapita, ikaingia saa 3, saa 4. Moyo wangu ukazidi kujaa hofu. Niliipiga simu yake lakini hakupokelewa kabisa. Mwishowe saa 5 usiku simu yangu ikaita, alikuwa ni Charles. Nilipokea haraka. Hello mume wangu. Lakini sauti ambayo ilijibu upande wa pili haikuwa ya Charles. Ilikuwa ni sauti ya mwanaume mwingine. Samahani, wewe ni mwanamke wake mwenye simu? Nikasema ndiyo. Akasema mwenye simu amepata ajali ya gari. Yesu. Simu ikadondoka mkononi. Niliokota lakini ilikuwa mezani. Nikaiwasha haraka haraka na kupigia namba ya Charles. Yule mwanaume akapokea tena akanieleza na hospitali ambao alipelekwa. Nikambeba Bless haraka na kukodi usafiri kwenda huko hospitali. Nilipofika hospitali ndipo nikapata wazo la kuwapigia mama pamoja na wakwe zangu. Machozi yalikuwa yakinitoka mfululizo. Mawazo mabaya yalikuwa yakinijia kila sekunde. E Mungu wangu, usinifanyie hivi. Nilikuwa nikinong'ona kimya kimya. Yule mtu alikuwa na simu ya Charles kumbe alikuwa ni dokta. Nilipofika pale hospitali niliendelea kuwasiliana naye, akanifuata nilipo kunipeleka alipo Charles. Nilipoingia ndani nikamwona Charles akiwa amelazwa kitandani. Kichwani alikuwa amefungwa bandeji, mkono mmoja ulikuwa umefungwa pia. Machozi yakanitoka na nguvu zikaniisha. Charles aligeuka akanitazama, macho yetu yakakutana, lakini hakusema chochote. Nilisogea karibu yake. Pole sana mme wangu. Charles hakujibu chochote, aliendelea kunitazama tu. Maumivu ya ajali yalionekana usoni mwake, lakini maumivu ya moyo yalikuwa ni makubwa zaidi. Dakika chache baadaye familia yake wakifuatana na mama walifika na kuingia wodini. Mama mkwe akawa analia huku akimuuliza maswali Charles, tena mengi tu. Madaktari wakaja na kumtuliza. Baada ya muda hali ikawa shwari. Charles akaomba kuzungumza. Mama. Abe mwanangu. Mimi niko sawa. Pole sana mwanangu, pole sana mtoto wangu jamani. Macho ya Charles sasa yakahamia upande wangu mimi kwa sekunde kadhaa akaniangalia. Moyo wangu ukawa unadunda kwa nguvu. Alafu baada ya kuniangalia kwa muda kidogo akazungumza. Mama Bless, naomba utoke nje kidogo. Maneno yake yaliniumiza sana. Lakini sikubishana, nikambeba Bless nikatoka nje. Nilikaa kwenye benchi la hospitali huku machozi yakinitiririka. Dakika kama 20 hivi baadaye mlango ukafunguliwa. Mama mkwe akatoka nje. Uso wake ulikuwa umebadilika kweli kweli na akaja kukaa pale ambapo nilikuwepo. Blandina. Abe mama. Charles ametuambia kila kitu. Yaani nilinamisha kichwa chini kwa aibu na nilijua kwamba siri yangu yote ilikuwa imefika mwisho.
Mama mkwe akaniangalia kwa huzuni, alafu akazungumza. Kwa nini mwanangu? Kiukweli sikupata hata nguvu za kujibu. Charles alikuwa hataki kuniona na alikataza kabisa mimi kukanyaga hospitali. Alikaa hospitali wiki nzima, akawa ameruhusiwa kurudi nyumbani. Akasema kwamba anahitaji kwenda kuugulia kwa wazazi wake, na huko pia akanikataza nisikanyage kabisa. Basi mimi nikawa nashinda nyumbani nalia tu, maana nilikuwa nawaza watu wa kanisani watanielewaje mimi, eh? Kwamba mimi leo mume wangu kapata matatizo na simuuguzi mume wangu. Siku zikaanza kupita polepole sana. Wiki moja ikageuka kuwa mbili, wiki mbili zikageuka kuwa mwezi mzima, lakini hali haikubadilika. Charles alikuwa bado kwa wazazi wake akiendelea kupona. Na jambo lililoniumiza zaidi ni kwamba hakutaka kuniona kabisa. Kila nilipopiga simu hakupokea, kila nilipotuma ujumbe hakujibu. Nilijaribu hata kuomba kuongea naye kupitia mama mkwe, lakini majibu yalikuwa yale yale. Amesema bado hajawa tayari. Usiku nilikuwa nalala nikilia na asubuhi naamka nikilia. Bless yeye alikuwa ndiye mfariji wangu pekee. Kila nilipomwangalia nilikumbuka makosa yangu na jinsi nilivyoharibu kila kitu kwa mikono yangu mwenyewe. Basi siku moja baada ya ibada ya Jumapili, nilikuwa nimekaa peke yangu sebuleni, simu yangu iliita. Nilipotazama, niliona jina la mama mkwe wangu. Haraka nikapokea simu. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu. Mama mkwe akakaa kimya kwa sekunde, alafu akazungumza tena. Chazi ameanza kuwa sawa. Kweli mama? Ndiyo. Moyo wangu ulifurahi kidogo. Na anasemaje kuhusu mimi? Nilimuuliza mama. Mama mkwe akashusha pumzi. Kiukweli bado hajawa tayari kuzungumza. Furaha yangu ikayeyuka pale pale, lakini mama mkwe akaendelea. Lakini hasira zake zimeanza kupungua. Maneno yake yalinipa tumaini kidogo. Baada ya kukata simu nilimshukuru Mungu kwa mara ya kwanza ndani ya mwezi mzima. Nilihisi labda bado kuna nafasi ya kurekebisha mambo. Ile hali ya kukaa mwenyewe bwana ilinichosha aisee. Hata kwa mama sikutaka kukaa, kwa shangazi napo sikutamani kwenda, maana kulikuwa kunanikumbusha ujinga niliofanya. Niliamua niende kwa baba yangu. Baba yangu alikuwa anaishi mwenyewe tu na houseboy wake. Nikaona nikatulize akili huko. Lakini nikawaza baba yangu naye ataanza kunihoji kwa nini naenda kukaa kwake na nimeolewa, maana hakujua kilichotokea. Lakini nikaona niende nitatafuta la kumjibu huko huko. Nikajiandaa na safari, nilipanga niondoke na gari la jioni. Sasa muda huo natoka nje nakutana na Charles mlangoni. Akaniuliza wapi unaenda? Nikamwambia nasafiri. Unaenda kwa nani? Nikamwambia naenda kwa baba. Akasema hebu ingia ndani. Kiukweli aliposema hivyo sikutaka discussion, nilirudi ndani haraka sana. Kwa mwezi mzima nilikuwa nimemisi na nilimisi kumuona sana. Kiasi kwamba kwa sekunde chache tu nilihisi labda nilikuwa naota, lakini hapana. Alikuwa ni Charles kweli. Uso wake ulikuwa umeonyesha dalili za kupona, bandeji zilikuwa zimeondolewa na majeraha mengi yalikuwa yameanza kupona. Kilichobaki ilikuwa ni makovu madogo tu yaliyokumbusha kile ambacho kilitokea. Mimi sikujua hata niseme nini. Nilibeba begi langu taratibu na kuingia sebleni. Bless alipomuona Charles alimlilia. Kwa mara ya kwanza ndani ya muda mrefu, niliona tabasamu usoni mwa Charles. Alimbeba Bless na kumbusu kichwani. Kisha akakaa kwenye sofa. Mimi nikakaa mbali kidogo huku nikiwa sina ujasiri hata wa kumtazama usoni. Ukimya ukatawala kwa dakika kadhaa. Machozi yakaanza kunitoka polepole. Nilikuwa nimechoka, nimechoka kuteseka. Nimechoka kulaumiwa na dhamira yangu kila siku. Nimechoka kuishi maisha ya huzuni. Charles akanitazama kwa muda mrefu, kisha akaanza kuzungumza kwa sauti ya utulivu ambayo sikuwa nimesikia kwa wiki nyingi sana. Aliniambia kuwa mwezi mzima uliopita ulikuwa ni mgumu kwake kuliko nilivyoweza kufikiria. Kila siku alikuwa akijaribu kuelewa ni kwa nini mambo yote yale yalitokea. Na alikuwa anasema kila siku alikuwa akipambana na hasira, maumivu na maswali mengi.
Lakini kadiri siku zilivyokuwa zinapita, alianza kuelewa jambo moja muhimu, kwamba hakuna mtu mkamilifu duniani, na kwamba wakati mwingine maisha huleta majaribu ambayo hatukuwahi kuyatarajia. Aliniambia kuwa aliumia sana kusikia ukweli, lakini pia aliona jinsi nilivyokuwa nikiteseka, aliona jinsi nilivyokuwa nikijilaumu, aliona jinsi nilivyokuwa nikitamani kurekebisha kila kitu. Na hapo ndipo alipoanza kutambua kuwa hakuwa amepoteza tu amani yake. Mimi pia nilikuwa nimepoteza amani yangu. Nilikuwa nimeishi kwa hofu kila siku. Nilikuwa nimebeba mzigo mzito moyoni kwa muda mrefu sana. Machozi yaliendelea kunitoka nilipokuwa nikimsikiliza. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, nilihisi kama mtu alikuwa anaelewa maumivu yangu. Charles aliniambia kuwa alikuwa amefanya maamuzi ya kunisamehe, sio kwa sababu yaliyotokea hayakuwa mabaya, hapana, bali kwa sababu alitaka familia yake iishi. Alitaka amani irudi. Alitaka Mungu atawale katika maisha yetu kuliko maumivu ya zamani. Nililia sana niliposikia maneno hayo. Nilihisi kama mzigo mkubwa uliokuwa umenibana kifuani mwangu kwa miezi mingi ulikuwa umeondolewa ghafla. Charles akanisogelea karibu yangu. Kwa mara ya kwanza baada ya mwezi mzima akanikumbatia, akanibusu. Nilijikuta nikilia zaidi. Machozi yale hayakuwa ya huzuni tena, yalikuwa ni machozi ya faraja. Machozi ya mtu aliyekuwa amepewa nafasi nyingine ya maisha. Alinihakikishia kuwa sitakiwi kuendelea kuishi kwa hofu. Sitakiwi kuendelea kuamka kila siku nikifikiria kuwa ataniacha. Sitakiwi kuendelea kujiadhibu kwa makosa yaliyopita. Aliniambia kuwa mimi ni mke wake halali, mwanamke ambaye sasa anampenda, na kwamba hakuna Dickson wala mtu mwingine yeyote atakayevunja kile ambacho Mungu amekusudia kukijenga. Msikilizaji, nililia mpaka nikakosa maneno. Bless naye alikuwa amekaa katikati yetu huku akitabasamu bila ya kuelewa kwa nini wazazi wake walikuwa wanalia na kucheka kwa wakati mmoja. Charles pia alimzungumzia Bless na alisema kwamba kwa muda mrefu alikuwa akiwaza sana kuhusu huyo mtoto. Mwanzoni aliumia, lakini kadiri alivyokuwa akifikiria alianza kuona jambo tofauti. Bless alikuwa mtoto asiye na kosa lolote. Hakuchagua mazingira aliyozaliwa, hakuchagua yaliyotokea. Na zaidi ya yote, mtoto huyo alikuwa amemuita baba tangu siku ya kwanza. Alikuwa amemlea, akamhudumia alipokuwa mgonjwa, akamlisha, akamchekesha alipolia, akamlinda kama mtoto wake mwenyewe. Moyo wake tayari ulikuwa umejenga uhusiano ambao damu peke yake haiwezi kuujenga. Alisema pengine Mungu aliruhusu mambo yatokee hivyo ili Bless apate wazazi wa kweli wa kumlea kwa upendo, kwa sababu hata wale waliomzaa hawakuwa tayari kumpokea na kumpa maisha yaliyostahili. Nilipomsikia akisema hivyo nililia tena. Safari hii hata Bless alinishangaa, alinifuta machozi kwa mkono wake mdogo huku akicheka. Kwa mara ya kwanza ndani ya muda mrefu nyumba yetu ilijaa amani. Jioni ile niligairi na safari ya kwenda kwa baba yangu iliishia pale. Badala yake nilitoa nguo zote nilizokuwa nimepanga kwenye begi na kuzirudisha kabatini. Tulikaa pamoja mezani tukala chakula kama familia, tukacheka, tukazungumza. Na kwa mara ya kwanza baada ya miezi mingi nililala kwa amani sana moyoni mwangu. Usiku ule kabla sijalala nilimshukuru Mwenyezi Mungu. Nilijua sikustahili rehema nyingi kiasi kile, lakini alikuwa amenipa. Nilijua sikustahili nafasi nyingine, lakini alikuwa amenipa. Na hapo ndipo nilielewa kwamba wakati mwingine upendo wa kweli hauonyeshi nguvu zake wakati mambo yakiwa mazuri. Huonekana wakati kuna sababu nyingi za kuondoka, lakini mtu anaamua kubaki. Taratibu furaha yetu ilianza kurejea, amani ikaanza kurejea, na nyumba yetu ikaanza kuwa nyumba ya upendo tena. Mimi, Charles na Bless tukaendelea mbele kama familia, tukilea mtoto wetu kwa upendo, tukimtanguliza Mungu katika kila jambo, na tukijifunza kwamba ukweli, msamaha na upendo vinaweza kuponya hata majeraha ambayo yalionekana hayawezi kupona. Dickson hakunisumbua tena, maana tayari Charles alimtafuta na kumkanya asijaribu kufanya chochote kwangu, maana yeye ameshaujua ukweli. Msikilizaji, mimi ninamaliza simulizi hii ya Blandina nikiwa na tabasamu murwa sana usoni mwangu. Charles ameamua kuchagua anakopendwa. Unaambiwa penda unakopendwa. Basi Baada ya kumaliza simulizi, msikilizaji, nipende kuleta ombi langu kwako. Ninaomba msikilizaji wangu kwamba unajua hizi kazi zetu bwana, matangazo ndio yanayotupa nguvu. Matangazo yanatupa nguvu ya sisi kuwaletea simulizi zaidi na pia kuwatafuta waandishi wazuri zaidi. Hivyo basi, msikilizaji wangu, mdau wangu, supporter wangu, nipende kukuomba sana na kuomba mno kwamba ukiona tangazo limekuja msikilizaji, naomba uvumilie kulisikiliza ama kuliacha liendelee bila ya kuskipu, ili basi mimi niweze kupata nguvu ya kukuletea burudani. Msikilizaji, usisikipu tangazo tafadhali, na kuomba usisikipu tangazo, kwa sababu yale matangazo sisi ndio yanatupa nguvu msikilizaji wangu. Yale ndio yanayotupa nguvu sisi kuendelea kukuletea simulizi nyingi na nzuri, ili uendelee kuburudika, kuelimika na kufurahia zaidi. Basi mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Na pia nitaleta mwendelezo wa Rabia. Yaani nilistop kuleta kutokana na changamoto tu za hapa na pale, lakini kwa sasa nashukuru zimeshakuwa fixed. Kwa hivyo basi tukutane sehemu ya pili ya Rukia, na nikutakia usikivu mwema wa simulizi nyingine nyingi na nzuri ndani ya Dada B Simulizi Channel, na nipende kusema kwaheri.